Dozen Selection.
Inakuwaje Bongo Tanzania? Mimi ni Mchizi Kichizi bana, niko na Fido kutoka EFM na TVE. Anafanya muziki poa sana huyu jamani, ni mtu ambaye ukifuatilia singeli anaikubali kila manoma yani, kuliko muziki wote ule. Inakuwaje bro?
Safi, mambo vipi?
Uko vizuri? Ni kweli kwamba unapenda muziki wa singeli peke yake duniani?
Fresh kabisa. Hapana, napenda singeli, napenda muziki wa reggae. Na hata nilikotokea asili ya muziki ambao nilikuwa kwanza na ufanya au pia na usimamia kwenye radio ulikuwa ni muziki wa reggae. Baadaye nika switch nikaja kwenye singeli. Yeah.
Sawa, lakini kwenye singeli ndo kumekuwa sehemu ambayo kama imekufaa sana, na nataka nijue mwanzo kabisa unaanza kuisupport singeli, kulikuwa kuna shida gani kwanza? Ugumu ulikuwa wapi? Lakini pia na kipi kilikuwa kirahisi sana?
Changamoto ilikuwa kubwa sana wakati tunaanza, ilikuwa tulikuwa tuna changamoto za wasanii, inamaanisha matumizi ya lugha. Wengi kidogo walikuwa wanatumia maneno makali, alafu ilikuwa tunatumia nguvu nyingi kubrush mziki kutoka katika ile level ya watu kusema mziki fulani wa Uswahilini mchafu, kuusafisha mpaka kufikia hapa, kwa sababu zamani pia ilikuwa wasanii wanafanana. Hata ukiangalia uimbaji, yani msanii huyu na msanii huyu au hata DJ akimix, huwezi kujua kwamba ni tofauti, kwa sababu wengi walikuwa wanafanya aina moja ya uimbaji. Hata majina yao yalikuwa pia anaenda na hivyo hivyo, utasikia dogo nani dogo nani dogo nani. Kwa hiyo sasa hivi baada ya brush ya maana nini, kukaa chini kuwaongoza, matumizi ya lugha, wasitumie maneno makali na pia wawe wabunifu na nini, tukawa tume move kutoka katika ule mziki mchafu sasa na kuusafisha sasa hivi mziki msafi ambao kila sehemu mziki unapiga.
Samia yuko wapi?
Samia unaona leo kidogo kwa sababu ya mishemishe za hapa na pale, labda una kidogo amepitiwa kidogo, au anaweza tukajoin naye baadaye. Yeah.
Hivi kuna aina ngapi za singeli au singeli aina nani? Aina zozote yani?
Kuna aina mbili, lakini so far kwa zamani tulikusema aina mbili, kuna singeli michano na singeli ladha. Lakini sasa hivi kati ya ule mziki wa ladha sasa imezaliwa ladha fulani mpya ambayo ndio hii wakina Meja wanafanya. Yani ni kama tunaita singeli za maziwa, ni singeli fulani ambayo clean. Yani naweza kusema singeli ladha sasa ile ni ile tuite tu ladha vile, lakini sasa imeboreshwa, imekuwa smart kweli, ambayo kila mtu anaweza kusikiliza.
Sasa kuna kipindi kwa naona watu wanatupiana maneno hasa wasanii wa singeli kwamba kuna watu wanafanya muziki wa singeli ambao ni wanaita singeli lakini sio hivyo wanavyoita wao. Nakumbusha vizuri ilivyokuwa kwamba watu walikuwa wanasema kwamba Mesen Selekta afanye muziki wa singeli, ile producer anachofanya yeye ni mdundiko ule.
Yep.
Hebu anachofanya Mesen wewe unakitafsiri vipi? Ile ni singeli ama ni nini? Maana wengi walikuwa wanasema kwamba ile sio singeli, ila ni mdundiko. Singeli ni ile ambayo kama tunaisikia hapo nyuma inapiga haraka haraka nini hivyo.
Sawa. Kweli kuna tofauti ndogo katika hiyo sehemu. Singeli ni vile DJ ana pitch up, anaongeza pitch ya beat, ana generate na kuwa singeli. Sio, unanielewa? Sasa tofauti Mesen alikuwa anatengeneza, ana sample za beat za design hiyo, anaziweka, anazimanuvate. Ni lazima mziki wote wenye maendeleo utoke kwenye level fulani usogee kwenye level fulani. Kama Mesen atatengeneza yeye mwenyewe pasipo kumshirikisha DJ, huo utakuwa ni mziki mwingine. Lakini kama Mesen atashirikiana na DJ wa singeli ambaye ana pitch, akatoa beat, Mesen yeye akatujazia vinanda, akatujazia bass, kwa sababu muziki wa singeli kuna baadhi ya vyombo vina miss. Kwa mfano kupata vinanda, kwa sababu kama DJ ata sample beat, ile beat inakuja na vinanda vyake moja kwa moja kwenye huo mzunguko. Lakini sasa tunahitaji vinanda ambao vitamfuata huyu mwimbaji, bass ambayo itamfuata huyu mwimbaji, bass lead zitakazomfuata. Kwa maana hiyo kama Mesen anachukua beat kutoka kwa DJ akajazia, hiyo ndo generation au ndo maendeleo, development ya muziki wa singeli, na huo ni muziki wa singeli kama atafanya hivyo. Lakini kama 100% producer tu wa studio akasema mimi nagonga singeli, anakuwa hajagonga singeli bila DJ. Yeah. Yaani kuna kitu kinapungua hapo.
Hapo nimeelewa. Matamanio yako ni yapi kwenye muziki wa singeli hapa Tanzania?
Natamani vingi, natamani kuona muziki mbali, kwa sababu ndio muziki ambao unawakilisha genre ya muziki wa Tanzania. So far tulikuwa tunatafuta genre ya muziki wa Tanzania, muziki gani? Kuna kipindi watu walishakaa chini kuangalia ngoma tuchanganye, wakati ilikuwa kama tulikuwa tunatafuta vazi la taifa, unakumbuka? Kulikuwa kuna huo mzogo mzega. So far muziki bwana hautafutwi, muziki unajitafuta. Singeli imetokana na mchiriko. Mnanda ndio baba, mama alikuwa taarabu. Ndio maana hata kwenye vigodoro taarabu ndio ilikuwa ikiongezwa speed ndio akazaliwa singeli. Lakini washabiki wa singeli ndio wale washabiki wa mnanda zamani.
Sasa hawa walivyo collaborate kati ya Singeli na Mnanda ndio kizazi cha sasa hivi sasa ndio kinacheza Singeli. Sijui unanielewa eh? Mziki wa Singeli natamani kuona mbali, kwanza natamani kuona mbali kwa sababu wasanii wakijielewa. Kuna changamoto mbili tatu za wasanii kwa selfish. Yani kwa sababu selfish siwezi kukataa, lakini ule wa maendeleo, kwa sababu kama mnafanya biashara moja, amini nyinyi washindani, lakini kuna ushindani fulani uwepo kibiashara, lakini kuwe kuna love, hiyo tunaikosa kwenye upande wa Singeli. Alafu pia tulikuwa tunakosa ubunifu, lakini so far sasa hivi tunaona kuna ubunifu, watu wanakuja wanafanya vitu vizuri, watu wanafikiria mbali, na japokuwa tuna changamoto mbili tatu yeah, kwenye muziki.
Bana, juzi kati siku nasikiza genge bana. Mara pa nikamsikia Zuchu mule ndani na ngoma yake ile mpya Nyumba Ndogo. Imekuwaje tena?
Sisi tunasupport kitu kizuri, mtu yote akifanya ngoma kali, ngoma nzuri, tunaenda naye.
Hasa ikiwa singeli.
Ikiwa Singeli, hata afanye nani, ngoma kali tunaenda nayo.
Lakini si ilikuwa kuna zile story kwamba ngoma za kutoka Usafini pale hazipigwi pale EFM na TVE. Lakini inakuwaje zinapigwa pale sasa hivi? Yaani inapigwa moja ya Zuchu kwanza ambayo imetangulia. Tutegemee zitakuja na zingine pia.
Mtu yote akifanya Singeli tunaweza kwenda naye, lakini kwa sababu za kibiashara, unajua siwezi kuisemea sana, lakini kama nitasema, hata kama ningelikuwa mimi mfanya biashara, huku kuna Wasafi, hapa kuna EFM, alafu katika nyimbo ya Wasafi inaanza na Wasafi, alafu inapigwa kwenye redio ya EFM, ina maana vile una promote radio kibiashara, eh? Yani ndani ya jingo ya Wasafi ni saini yao, lakini pia ni chombo. Kwa hiyo whenever Wasafi sound on EFM radio, that means you promote also Wasafi radio and Wasafi artists as well. It's okay to support Wasafi artists, but look at what radio wise, eh? Kwamba unaipa zidi, unazidi kui. Sasa hamna mtu atakaweza kufanya hivyo. If Wasafi wataweza kuomit ile Wasafi kwenye nyimbo zao, itakuwa easy out. Ukisikiza ngoma ya Zuchu unasikia hiyo. Sasa sio hiyo tu, zote ambazo hazitakuwa na sound hiyo zitaenda. Zitaenda na zitaendelea kwenda yeyote. Hiyo kwa upande mwingine, lakini so far now Singeli nyumba yake ni EFM.
Hasa singeli yani.
So ukipiga Singeli ni ya kwetu. Kwa hiyo we also support Singeli. Yeyote mwenye Singeli, hata kama hiyo ambayo unasema za nani mbona walifanyaga, basi kazi, tega sikio endelea kuzisikiliza.
Okay, sawa. Comment yote ambayo umeipata baada ya kuweza kupiga nyimbo hiyo ya Zuchu kwenye kipindi chenu?
Ni ngoma kali, mimi ni chizi mziki.
Haujaambiwa zile mambo kwamba oh mnajipendekeza nyinyi.
Hapana. Hapana, wengi walisema da, safi safi, tumefurahi kusikia safi. Unajua mimi napenda mziki. Yaani 100% maisha yangu nilidedicate kwenye muziki kwa sababu kwanza nilikuwa msanii, najua uchungu wa msanii akiwa na aso, na nilishai kuaso kwenda kugonga kwenye mageti ya media fulani kutaka tobo. Unajua kipindi hicho tuko Mexicana na kavile fujo nyingi. Kwa hiyo nikiona msanii ana aso naumia, nikiona ngoma ina labda haipati nafasi na inanichukua. Yaani mimi kusema 100% kumbania msanii siwezi. Alafu nikiona huyu ana kitu najiuliza kwa nini yuko pale. Just like Izeman. Izeman ni msanii mkubwa ambaye natamani kumuona mbali kwa sababu kila ngoma anaotoa kali. Lakini kuna sehemu simuoni, jaribu kutumia initiative nyingi kumwangalia pale, lakini wakati mwingine audience yenyewe ndio ina sitaki kuongea mengi, lakini pia Tanzania kuna kind of audience, kuna mashabiki ambao mashabiki wa Tanzania wako kidogo tofauti na nchi nyingine. Ndio maana ukikubalika Tanzania umekubalika duniani kote. Yaani Watanzania kukunjulia roho tu, mzee umeenda. Yeah, lakini kwanza vile audience wana behave. Ukiachia ngoma ya kwanza, audience anaangalia kwa, kuna msanii fulani. Nani anaitwa huyo? Ukiachia ngoma ya pili, yule mshikaji anajua jua anajitahidi mshikaji fulani. Ukiachia tatu, huyo jamaa noma. Kwa hiyo lazima kwanza upush. Kama una moyo mdogo unaacha. Mfano watu ambao wameasa kwenye muziki huu mpaka wameko pale na leo wanafanya vizuri, lakini nikikutana nao nawaita Lil Hustler, ni mabantu. Ya kuwa shabiki, yani kuutazama mpira na kuucheza. Leo ndo nimeona. Alafu pia nimegundua kwamba hawa sisi ni maveterans. Mtu ukishaoa tayari unakuwa ni veteran. Yani wewe ni kwa ndio maana wachezaji wa mpira wengi ni vijana vijana. Mpira ni mchezo wa wauni, au sio bwana? Lakini mtu ambaye umeoa kama sisi kidogo mambo yanakuwa mengi kidogo, ushirikiano viungo vinakataa. Lakini so far game ilikuwa tamu. Game ilikuwa tamu. Game ilikuwa tamu. Mpira sio mchezo wa kuchezea.
Lakini kwa hiyo umechagua wewe kukaa upande wa mashabiki.
Waacha watu walipo hela nyingi kwenye nilicheza. Niliupiga mwingi mwingi wa wasanii wangu wa kunitosha. Yeah.